Naam, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo mengine na ambapo kanisa Katoliki likiongozwa na Askofu Mkuu Philip Anyolo limeungana na huduma za magereza pamoja na viongozi wa serikali ili kuzindua kampeni ya vitanda vya tabaka tatu kwa lengo la kurejesha heshima ya wafungwa wa kiume kwa kuhakikisha kwamba wanapata vitanda vya kutosha vya kulalia. Kwa miongo kadhaa wafungwa wa kiume wengi wamekuwa wakilala sakafuni kinyume na kanuni za Mandela. Katika dhifa ya kuchangisha fedha jijini Nairobi, viongozi walihimiza ufadhili wa vitanda 20,000 ili kuanzia gereza la Nairobi West. Waziri Kipchumba Murkomen aliahidi mageuzi pamoja na nyumba 28,000 kwa maafisa wa magereza chini ya mpango wa nyumba nafuu. Katibu katika idara ya huduma za marekebisho ya kitaifa Bi Salome Beacco alisisitiza kuwa mageuzi haya hayawezi kufanikiwa bila kuheshimu utu wa msingi. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Philip Anyolo alisema kwamba kanisa lina wajibu wa kiroho na kijamii, akisisitiza kuwa huduma kwa wafungwa ni njia ya kuponya majeraha, kurejesha utu na kutoa nafasi ya pili kwa walioteleza. Kampeni hii tayari imekusanya zaidi ya shilingi milioni 9, hatua ya kwanza kuelekea mageuzi makubwa.
Kenya has made a commendable strides in decongesting prisons through collaborative criminal justice reforms and the adoption of the community-based alternatives such as the probation and aftercare. And the director of probation is here. Currently, about 59,000 offenders are serving non-custodial sentences spread across 148 probation stations. However, limited resources continue to hamper efforts to improve conditions, as evidenced by the shortage of beds in our correctional facilities.
Of the state. And they are the guests of the state, they are our guests. So we can take care of them in the best way possible. And this event has begun not just today. We have been also accompanying in helping the prisoners all through. I remember in my youthfulness, I was in charge of the discipline services and also prisons for many years. Such, and some moment maybe we can do that to take care of our prisoners, to take care of people stay on the fringes of lives in our midst, is also to take care of God's presence in our midst.
Whether they have been proven guilty or not. 48% of our inmates are actually remandees. So they are actually innocent until proven guilty, which is approximately half of the inmates in prison. And all of them suffer the same fate. They have no beds. And so the congestion is very bad. And so it is with that context that I decided to do a Thanksgiving, and my kind of Thanksgiving is to do a fundraiser so that we can equip the prisons with bed. In Nairobi West, which was our initial start.